أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار كور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. Ikhwat al-iman, leo nataka kukuambia nini? Nina mawili kidogo ya kukuelezeni, na haya tunayaita wikayatu jinniyatu, kinga ya mashetani. Uislamu unasema alwikayatu khairun min al-ilaj, kinga ni bora kuliko hata tiba. Na ndio maana mara nyingi sana sisi tukituhumiwa, tukiambiwa, tunawaza tu uasherati pale ambapo katika maskuli tukisema watoto wa kiume na wa kike wasikurubiane. La, hatuwazi uasherati, isipokuwa Uislamu unapenda kinga kabla ya ajali, tahadhari mapema. Utakuta hata aya nyingi katika masala ya ndoa zinaanza fa in khiftum, fa in khiftum, hazina idadi mkiogopea. Nimetoa juzi tahadhari ya aina yake kuhusiana na masala ya ndoa, nikasema uchumba ni kivuli cha ndoa, na kila mchumba atajitahidi kumuonesha mwenziwe mazuri, yale mabaya yake hatodhihirisha. Lakini katika uchumba unaweza ukamjua, kwa sababu kama atakuwa ni bakhili kipindi cha kuchumbiana, ina maana baadaye ndani ya ndoa atakuwa zaidi. Lakini kama ni mkorofi, basi katika ndoa atakuwa mkorofi zaidi, kama ni mbishi na kuendelea. Lakini pointi ikaenda sehemu kwamba usiolewe na mtu unayemfahamu au kuoa mtu unayemfahamu, bali ingia ndani ya ndoa na mtu ambaye unajuana naye. Kwani imegundulika kuna baadhi ya watu nia zao hasa sio kuoa, ni kuharibu. Na nia mbaya sana, kuna baadhi ya watu wengine ni wanga, ni wachawi, wana mambo ya sofa. Anamtafuta mwanamke mzuri, anatambua nyota yake ya kheri ni kubwa, anajaribu kuitumia nyota yake hiyo. Na kwa kweli kuna baadhi ya wanawake mara kwa mara wakilalamika, na hata wanaume. Kaingia ndani ya ndoa na mtu alimfahamu, hakumjua. Kwa hiyo yule mtu anaanza kumfanyia visasi, miongoni mwa visasi kumletea mambo ya kichawi, na watu wakaingia kupitia ndoa, lakini katika familia mbaya, familia za kichawi. Ndio maana tukaambiwa katika kuoa, kuolewa, tutizame ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mzizi wake. Na Mtume kasisitiza sana, akatuambia takhayyaru linutaifakum inna irka dasasi. Tutizame pia sehemu ya kuotesha mbegu zetu, kwa sababu asili huwa ina nguvu sana. Ni aya nyingi na hadithi nyingi, na leo hatupo kuzungumzia ndoa, isipokuwa tunazungumzia vipi tutaepukana na mtihani wa mambo ya majini na uchawi na hasadi pia, pamoja na kijicho. Leo barua hii fupi kwanza kabisa imegundulika na ni jambo sasa limezidi kuota mizizi. Baadhi ya wanawake wameingia kwa kulazimishwa katika chama cha kichawi na wanapigwa tochi za kichawi au kunyolewa. Mtu analala akiamka hana nywele upande mmoja, au nywele kwapa, au sehemu za siri, na wengi hufanyiwa hivyo, au mtu nguo yake ya siri inapotea. Lakini ukweli wa mambo unamkuta ameolewa pahala ambapo mumewe ana mambo hayo, na yule mume mchawi huonesha mapenzi ya hali ya juu ili huyu asipate kujua, lakini kumbe wanamtafuna kila uchao na watamfikisha pabaya. Na yeye kwa sababu kaleweshwa na mapenzi, hata akiambiwa hakubali, mpaka baadaye anafikia hatua mbaya, mwisho anafikia kufa, mwisho anafikia katika steji ya kuwekwa misukule, kutolewa akili na kuwekwa mandondocha. Unamkuta mke wa fulani kawa chizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wasia wangu wanawake, tuna hamu ya kuolewa. Kuolewa ni kitu cha msingi sana, ni muhimu sana, tena muhimu, lakini nakuombeni tuwe na historia na familia. Tusichukwane chukwane tu kiajabu, tumependana tukabebana, hatimaye na kuoneeni huruma. Unaona, kipaji changu mimi ni mwalimu, ndugu zangu wa Kiislamu. Ana mudarris wa ana ustadh, uallimukum khairan. Mimi hapa ni mwalimu, na mbali ya kuwa mwalimu pia ni mhimili mkubwa katika jamii kutokamana na shughuli zangu za tiba na fatawa mbalimbali, kusikiliza watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu ananikunjia jamii, napata kujua matatizo tofauti tofauti ya jamii na ninasikia kila uchao, na ndio maana napata power ya message sent ikiingia katika kichwa cha mtu inakaa sawa, kwa sababu ahwali nyingi nazipata sana. Miongoni mwa ahwali na malalamishi mengi kwa watu wanaonipata katika mtandao wa intaneti, katika WhatsApp, katika YouTube, katika na mitandao yote ya intaneti na simu kwa ujumla, na mawasiliano ya kila aina, na watu tunaoonana live, malalamiko yamekuwa mengi sana, watu wanafikishana pabaya. Nimezaa naye watoto 6 7, leo hii nimemshuhudilia mume wangu kanifanyia kadha kadha. Japokuwa sio mume tu, hata wanawake wako, baadhi ya wanawake anaolewa na mwanaume anajilainisha, ikaonekana kweli anahitaji ndoa, lakini yule mwanamke tabia yake ni mwanga. Yuko mtu hatumtuhumu na tunamwombea dua katika njia ya mifano zaidi. Alioa mwanamke mwanga, tena binti mdogo tu, na binti kakulia boarding na kahifadhi Qur'an, kaolewa na shekhe. Shekhe akilala ataamka nywele hana, mtoto wake mdogo kafariki. Sasa anashindwa kuelewa, anapata matatizo na majonzi mabaya, haelewi elewi. Mara akapata mtihani wa mashetani, akamwomba Allah nibainishie. Siku hizo anamkuta mkewe mpenzi, mwanamwari huyu, hafidha wa Qur'ani, mwanga anamfanyia uchawi. Alishangaa sana shekhe wetu, hakuamini macho yake. Lakini mwisho kabisa kumuuliza huyu mwanabibi, umepata wapi habari hizi na wakati wewe tunakujua ni mcha Mungu? Akasema, la, ni kweli kabisa, lakini nilipewa huu uchawi na mama yangu mzazi, na aliniambia nisiposhiriki mambo haya atakuja kuniua na kunila nyama. Kwa hiyo inatokea vitu kama hivi. Istikhara ni muhimu sana katika mahusiano, tusikurupuke ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo narudia tena, uchumba isiwe kigezo cha kutiana mtihani, na hao wanaoyafanya hayo wamwogope sana Mwenyezi Mungu. Narudia tena kwa mara ya mwisho, tuwe makini na ndoa tunazoingia. Usikubali mpaka yule mwandani wako ujue historia ya mama yake, ujue historia ya baba yake, historia ya kakaze, na ndo Uislamu unavyotaka ndugu zangu wa Kiislamu. Na hii ndo asili ya kutokea zama zile tulizopita. Usije binti wewe na urembo wako na nyota yako nzuri ya kheri ukaenda kufujika ukawa ndondocha si ndondocha, na ukiingia sehemu hiyo, maskini ya Mungu, unapumbazwa wewe kujinasua tena uwezi. Wewe nusura yako ni kusubiria siku zako za kufa zife uondoke, lakini hutopata raha, utafujwa, utafanyiwa kila vituko na kutoka huwezi. Ndugu yangu Muislamu, uwe na basira, uwe na tawila almada, ufocus katika kuchambua. Kwa hiyo narudia mara ya mwisho, watu wengi watapata kinga ya maisha yao kama wataingia na wenza wasiokuwa wachawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, japokuwa aya hii inarudi kinyume mbele. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum. Hii aya inapatikana katika Sura Taghabun biraqmi 14 ila 15. Ukipata msahafu fungua, utaiona hii aya inaendelea sana.
kuanzia nambari 14 mpaka 15, ikisema: enyi mloamini, inna min, hii min yufidu tabiidh, si kundi zima. Inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, kwa ruhusa zenu. Naweza kuitafsiri hii aya kinyume mbele, inna, wala sifanyi rai juu ya Qur'ani, kwa sababu hii ni kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha min maanin kathira. Kilma zawaj laha maanin kathira. Hichi kilma cha zawaj tunaweza tukakifanyia istinbati, kwa sababu kina maana pana kabisa, kwa sababu natambua man qala bira'yihi ala alquran falyatabawa maq'adatahu minan nar, la shak, atakayeleta rai yake juu ya Quran motoni. Hiyo hadithi ya Mtume. Atakayeleta rai juu ya Quran akapatia, pia anatuhumiwa amefanya makosa, annahu tuwahimu, lazima atuhumiwe. Kwa hiyo sio rai, ni istinbati. Kwa hiyo kutokamana na hali halisi, ndugu yangu mpenzi, inna min azwajikum, azwaj kauli ya wengi, hakika baadhi ya wake zenu, lakini hichi kilma cha zauj, zawaj ni mchanganyiko wa mke na mume. Kwa hiyo nasema baadhi ya wanandani wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Sasa hapa imemili sana kwa wake na watoto. Mungu hataki kutia ugomvi wala chuki, ila anataka tufanye hadhar. Kwa nini tufanye tahadhari nao? Watu wa balagha wanasema khauf, khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamuka dharra. Adui yako mwogope mara moja, si ushaambiwa adui huyu akikaa nyuma, kwani utakubali akae nyuma yako aswali nyuma? Lazima utamtizama. Kwa hiyo huyu adui, kwa sababu ushamjua, utajihami naye, muogope mara moja. Lakini ama mkeo muogope mara 1000 au mwandani wako, kwa sababu yeye anajua njia ya kukumaliza. Sasa kuna rafiki zaidi ya mke, kuna rafiki zaidi ya mume. Sasa huyu mume akiwa mwanga atakutafuna nyama vibaya sana, kwa sababu utamwamini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na awareness, tuwe watu wa yaqdhatin, tuwe na macho. Muislamu hang'atwi shimo moja. Kwa hiyo take care, kuwa makini sana katika hili. Jambo la pili, baada ya kuonekana kwamba tujikinge na maibilisi, jambo la pili hadhar. Vile vile inatakikana Muislamu ondosha nywele chafu zote ambazo hazifai kufugwa mwilini, nywele za kinenani, walibti, kamfuni albatni walibti, mikunjokunjo ya tumbo hii na kwapa, zile nywele ambazo hazifai kufugwa usizifuge, kwa sababu hizi kuzifuga pia ni alama ambayo inasababisha mashetani wakakupenda. Kwa hiyo kama hutaki kufugwa na mashetani, kufuga mashetani katika kichwa chako, kwa sababu tunapishana nao, wanatuvamia vamia. Kwa hiyo kwanza ondosha makucha ya sofa, hususan kwa mwanamke. Hii inaitwa tiba ya kimaumbile, kitabia na kimaumbile. Sasa tiba au kinga ya kitabia ni kuondosha nywele zisizofaa kufugwa mwilini na kujipamba mapambo yaliokuwa ya haramu kama kuchoma nywele kwa mtindo ilivyokuwa sasa hivi. Mtu inatakiwa akijiepusha navyo hawezi kuingiwa au kuishi na mashetani. Kwa hiyo vile vile ni suna hasa Muislamu usafi wake wa mwili ni siku ya Alhamisi. Ijumaa anakwenda zake kuswali. Kwa hiyo kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Alhamisi jikague, unapata kwanza sunna, so ndo siku tulohimizwa hasa ule usafi wa ndani ya mwili. Kata kucha zako, wala usizikate na meno. Chukua musi, kata vizuri na kiwembe vizuri, au na nail cutter. Weka vizuri ndevu zako, nyoa kwapa. Tena kwapa hasa sunna ni kuvuta, ni kuzinyoa. Ukiwa na tabia ya kuzivuta unadiriki sunna, lakini ukiwa na tabia hiyo huwa haziumi, kwa sababu ni sehemu ya vinyoleo. Hilo la kwanza ni kinga ya kupatwa na mashetani. Jambo la pili, kujiweka mbali na maasi. Hili ni la tatu sasa. La mwanzo tunasema chambua pa kuingia, usirogezewe. Jambo la pili, usafi huo wa mazingira. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana, ndugu yangu Muislamu, Jambo la tatu, sambamba na hilo, jitahidi sana kujiweka mbali na maasia, pia kutenda maasi na dhambi, hususan uzinifu. Unaweza ukasababisha ukapatwa na pepo chafu la ngono ambalo linaitwa ashiku, kwa lugha nyingine ni jini mahaba. Basi mara nyingi jini akikuona wewe unafanya maasi, akaona huyu ni muasi mwenzangu, jini ya asi chafu na korofi haliwezi likakuacha. Kwa hiyo kuna watu wameingiwa na majini kwa sababu ya ulevi, kuna watu wameingiwa na majini kwa sababu ya kufanya matendo sana ya zinaa. Kwa hiyo pia vile vile alwikayatu aljinniya, kinga ya mashaitani ni ijtinab anil maasiya, ni kujiepusha na maasi. Kwa hiyo ukiwa mbali na maasi ukasimama katika taa ya Allahu jalla jalalu, pia maibilisi watakuepuka. Jambo la nne katika wikayatu jinniya, jitahidi sana usilale uchi wala si suna. Inatakiwa ustiri baina surra warukba lilmuminin walmuminatin lilmuslimin walmuslimatin. Hii kujihifadhi ukilala, muislamu halali uchi. Alaqali, kwa kifupi, mwanamama vaa khafaf night dress, lakini istiri kati ya kitovu na magoti. Shetani akihitaji kupita si lazima aizunguke nyumba yako, kwa sababu yeye hutembea kwa njia ya upepo, hata fi shuququ yadkhul, katika mipasuko ya nyumba akiingia, mara nyingi akakuona umekaa uchi, unalala kifudifudi, na mlalo wa kifudifudi si sahihi. Shetani akapata tamaa, akaanza kukujimai, akaanza kukuzini na akakuingia. Na huyu ni shetani mkubwa sana wa mapenzi, kwa sababu lengo kubwa liyufariku baina almari, ni falsafa ndefu sana. Kinga nyingine ya kuepukana na mashetani, ndugu yangu Muislamu, ni kudumu na adhkar na kuwa mcha Mungu na kujibidiisha katika ibadati. Ukiwa unakazana katika ibada, hususan kusoma Qur'an, hii ndio miongoni mwa adhkari, ni dhikri kubwa, tilawati alqur'ani. Ukijipamba sana na Qur'an, basi shetani hawezi kukudhuru. Naomba siongeze mengi ukasahau, kwa sababu sitaki uchoke na mimi nisichoke, ila kinga kubwa adduau masnunatu, duau masnuna, adhkaru sabaha wal masaa kama jaa fi athar, ni zile ahadithi ambazo Mtume ametueleza kuna muawidhatain. Yatakikana sana Muislamu, ukiamka asubuhi, fanya haya yafuatayo. A, kaa chini kitako, ujitahidi kudumu na udhu, na kama huna udhu pia kusoma Qur'ani kwa ajili ya wikayati ya kinga unaruhusiwa. Kwa hiyo ukiamka, soma Suratul Fatiha mara moja, soma Qul a'udhu birabbin nas mara moja, soma Qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na Qul huwallahu iwemo. Halafu puliza kwenye kiganja chako cha mikono hivi fu, alafu paka mwili mzima wote, kila mwili pale mikono itakapofika, kasoro sehemu za siri na chini ya nyayo za miguu. Sehemu hiyo usifanye hivyo, ndugu yangu Muislamu mpenzi. Unarudia mara ya pili mpaka ifike mara tatu, hiyo taratibu nilokupa. Halafu jitahidi sana usikose Ayatu Kursi, hasa wakati wa kulala. Halafu jitahidi sana usikose Amana Rasul, kuna kundi maalum la malaika. Na kama unaweza soma Suratu Mumin ambayo kwa jina jingine ni Suratu Ghafil. Ukiisoma hii hutohesabika katika walioghafilika. Lakini usilale, soma Suratul Mulk. Suratu Mulk habari zake ni kubwa, kwanza ni utetezi katika kaburi, na Suratu Yasini ala kadri yale unayoyaweza, na usilale, tia nia ya qiyamul lail. Kwa kweli ukiyafanya haya, soma na zile dua maalum. Kuna dua bismillahi la yadhurru ma'asmi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Hizi dua Mtume kazifafanua kwa kina na sahabaze wamepata yakini ya hali ya juu sana, ndugu yangu Muislamu. Nikikupa kwa kifupi, Khalid ibn Walid Saifullah, upanga wa Mungu, sahaba huyu lamma aslama, kipindi alipopata nuru ya Uislamu, miongoni mwa nduguze walimwambia toka katika Uislamu, wa ila kama hutaki sisi tutakuchukulia sumu kali tulioisaga kwa mawe, Alafu tutakuwekea kwenye chakula ufe total. Akasema wacheni kuniua kimya kimya, nipeni hiyo sumu. Alivyoipata ile sumu akaishika mkononi, kisha akasoma bismillahi la yadhurru ma'asmi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Kisha akainywa ile sumu. La haula wala quwwata. Kila mmoja akatoa macho, ah, mtizameni, lakini akawa baridi kabisa. Walikuwa na imani za hali ya juu. As-sahabati rasulillah, wallahi kanu kama antum wasatakununa kama kanu, wao ni kama sie na nyie, na sisi tutakuwa kama wao kama tutatenda kazi ya sawasawa. Walikuwa na yakini, walikuwa akicheka kama sisi, lakini fi qulubihim ay fi sudurihim, katika roho zao kulikuwa kuna imani kama majabali, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hiyo dua ukiisoma mujibu wake na ahadi yake, kwa kusoma dua hiyo bismillahi la yadhur, kwa sababu bismillahi ismullahi a'zam. Hebu niambie dua gani haianzi bismillah? Ukiingia msikitini bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ukienda kwa mkeo mume bismillah, allahumma jannibna shaitan. Ukitaka kula bismillahi wa ala baraka. Kila kitu hata huyo Nuhu anataka kuendesha jahazi lake anamuuliza ya Rabbi, ignition switch iko wapi? Mimi nitaka nipate starter, au button iko wapi niwashe, au kiki iko wapi niwashe? Anaambiwa sema bismillahi majriha. Kwa hiyo bismillahi ismullahi a'zam. Soma bismillah la yadhurru ma'asmi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiu al-alim. Ni dua moja kubwa. Athari yake ukiisoma asubuhi, hakuna kitakachokupata, hakuna kitakachokupata chochote cha madhara, labda umauti peke yake kama Mungu aliukadiria, lakini hudhuriki na jini wala binadamu. Na ukisoma jioni, ahadi yake ndio hivyo, ikiambatana na dhikri kubwa, audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Nikomee hapo, nitaitolea ufafanuzi, ila yule ambaye tayari kabla ya kusoma dua hizi ashapatwa na uchawi mwilini, au ashapatwa na majini mwilini, au ashapatwa huyu mtu na kitu gani, na aini au na hasadi, huyu hata akizisoma kwa sasa haziwezi kumwondoshea, kwa sababu Bwana Mtume asema wa'ati au wa'ata dhi kulli haqqin haqqa, kila kitu kina haki yake. Mtu akiwa amesibiwa tayari na mashetani, hizi itakiwa azisome kabla hajaingiwa. Kama ameingiwa, lazima tumfanyie ruqya. Kama ni majini, basi kuna ruqya maalum kwa ajili ya majini mahaba, kuna ruqya maalum kwa ajili ya majini wa kichawi, lakini pia kuna ruqya kwa ajili ya aini na hasad na uogaji wa maji, na kuna aya maalum zinaitwa ibtalu sihr kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, ndugu zangu wapenzi watizamaji, kama umesibiwa na hizo hali zishakupata mwilini, inshallah tunakukaribisha katika nchi yetu tukufu ya Tanzania, Buguruni Rozana, ambapo tupo mkoa wa Dar es Salaam. Ukifika hapa inshallah tutakuagua, tutakuzingua kisharia bila shirki. Kuna baadhi ya watu wengi sana wanajinasibisha na arruqya shar'iyya, ruqya za sheria. Maana ya ruqya ni uganga, ash-shar'iyya wa kisheria, na tukimaanisha sheria ni zile alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha, hakika wewe Muhammad tumekujalia kutokamana na sheria zetu kwa kukuamrisha, fattabi'ha, zifuate sheria hizo, wala tattabi ahwa alladhina, usifuate matamanio ya wale ambayo la ya'lamuna, hawajui chochote, innahum, kwa sababu wao lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawezi kukusaidia chochote kutokana na Mungu. Kwa hiyo sisi tukisema sheria ni aqaid alislamiyya, ni ile misingi ya Kiislam, almutabaa, kumfuata Mtume. Nihna thumma sawfa nattabi'uhu fi suratihi wa siratihi wa sariratihi, tutamfuata Mtume katika mwendo wake, katika muonekano wake, katika ukereketwa wake. Lakini pia mutabaa wa rasul, tutamfuata qauliyan wa amaliyan wa tikrariyan, aliyoyasema, aliyoyatenda, sahabaze walioyatenda.
Kwa sababu amethibitisha wakitenda kitu as-sahaba hususan khulafau ar-rashidin kimekuwa ni sunna. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin adhu alaiha bin nawajizi. Kwa hiyo kwa hiyo kuna baadhi ya watu watajinasibisha arruqya shar'iyya, lakini ndani yake ana shirki. Miongoni mwa alama ya tiba ya shirki ni pale mtu anapokuambia atakutibia, lakini naye ana walimu wake kichwani, ana maruhani. Hadha la yajuzu shar'a. Kutibiwa na mtu mwenye maruhani kichwani, hilo halikujuzu wala halikuthibiti. Bwana Mtume ametibiwa na Jibril alayhi salam, alivyomshika kichwa akamwambia bismillahi arkika wallahi yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli ainin nafsin hasadillahu yashfik bismillahi yabrika min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada min sharri kulli dhi ain. Sayyidina Jibril hakuwa na walimu kichwani. Mtume alikuwa akialiji watoto akiwasomea dua, lakini mtume hakuwa na walimu kichwani. Sasa wewe tiba yako ni zaidi ya mtume. Hadha batil ya'ba al-aql wa tab'a, inakataa akili na tabia za kisheria zinakataa kabisa kabisa. Yaamuru al-islam an yakuna sababan lilmahabbati walialifi wa kulla sharai al-islam fiha khairun. Kwa hiyo Uislamu umekuja ili zile tiba ambazo za shirki tuziweke mbali kabisa, tufuate sunna, tutaongoka. Kwa yule ambaye amesibiwa na masi, inshallah tunamkaribisha mara zote. Sisi tumesimama katika jambo hilo na ni kubwa. Wakadhalika khulikna wa bu'ithna, kwa ajili ya hilo sisi ndo tumeumbiwa, na kwa ajili ya hilo vile vile ndo tumetumilizwa kulifanya jambo hilo. Karibuni sana, mtapata mawasiliano kwa namba zetu ambazo zinapita inshallah, kwa mahitajio pia ya dawa mbalimbali. Lakini wasia wangu, shikeni hadhari ambayo nimekupeni na kupendeni sana kwa ajili ya Allah. Wajazakumullahu khairan. Allahumma salli alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.